Okay, mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel Mfugaji Mjasiriamali. Nikukaribisha tena na tena na tena tena. Kwa kawaida nimekuwa nikifundisha mafunzo ya ujasiriamali kwa online kwa walio karibu na mimi. Pia kama tukielewana kuja kwa vikundi vya ujasiriamali na kuja nafundisha vizuri kabisa. Naweza kaelewa. Kwa hiyo mfugaji au mjasiriamali, mambo ni mengi ya kujifunza kupitia Yagomba TV. Kwa utengenezaji wa chakula cha kuku, magonjwa, dawa, namna ya kuweza kutengeneza mabanda na vitu vyote vinatakiwa ndani ya banda. Mambo ni mengi tunafundishana. Sasa ukiachana mambo ya kuku na mambo ya masabuni hayo ya maji, batiki, mishumaa, maji ya betri, utengenezaji wa mbegu kama za mpunga, pilipili, nyanya, mambo ni mengi, siwezi kuyataja yote hapa. Zaidi nataka niende kwenye swala la msingi ambalo ndilo linanifanya hasa niweze kuongea na wewe muda huu. Ukihitaji kujifunza, haijalishi uko wapi, mimi nakufundisha hapo hapo ulipo. Kama una WhatsApp au kama hauna WhatsApp, utumie WhatsApp au mtandao ya online kama Imo na kadhalika, Facebook, Instagram. Kama uweze kutumia hivyo vitu, labda itakuwa na kufundisha kwa online kwa maana ya simu kawaida unaandika, lakini kama una hizo social networks, basi mimi nakutumia vitabu ambavyo nimeviandaa vya masomo kwenye WhatsApp yako wewe na unavipata. Sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa sana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wafugaji wengi ambao hasa wanaofuga kuku ama ndege, kanga, bata huwa wafahamu. Nikasema leo hii pia nikudokole kidogo uweze kufahamu. Na hii wewe mfugaji unaweza ukawasababishia kuku wako hawa au mifugo yako ikakua kwa saizi tofauti tofauti, ikakua kwa saizi ambayo ni tofauti. Ukaona kuku wengine wakubwa sana, au kama ni mifugo yako labda bata au kanga, au labda ni ng'ombe au nini, unaona kuna wengine ni wakubwa sana, kuna wengine wadogo sana, wakati wote wana umri mmoja. Sio hapo tunaelewana? Sasa hiyo inasababishwa na nini? Hiyo inasababishwa na vyombo vya kulisha chakula. Vyombo vya kulisha chakula na maji. Kwa mfano unavyoona hapa, ukiangalia hapa asilimia kubwa ya kuku unaoona hapa katika vyombo ambavyo vimewekwa hapo, wanakula karibia 20 kwa wakati mmoja. Ni wachache wachache ambao unakuta wanazunguka zunguka, na kuna wengine kuta wametoka kula hapo na ameenda kunywa maji. Sasa narudi anakuta ile nafasi imeshachukuliwa na mwingine, basi anakuwa anaanza kuzunguka zunguka kuanza kutafuta sehemu gani, kama unavyoona anavyozunguka kutafuta sehemu nyingine aweze kula. Unaona kama hao wanahangaika hapa, huyu hapa anahangaika, huyu hapo na huyu hapo mwingine anakimbia, huyu mwingine anaenda kule. Japo kuna wengine ambao wanasubiria pia chakula kikidondoka chini kile wanakifuata. Unaona hawa kwenye maji hapa wanakimbilia hapa, anaanza kunywa maji kwa haraka haraka hapa. Maana hao walishakula huko, sasa wametoka kule wamerudi huku kuweza kupata nini? Hiyo maji baada ya kile kiu. Sasa vyombo vinapokuwa vichache ni kwamba wale wenye nguvu ndio wanaowahi, au atakayewahi kukaa pale anakaa mpaka ashibe, na mwingine hivyo anakaa mpaka ashibe, na mwingine hivyo anakaa mpaka ashibe. Sasa kama ikiwa hali hiyo, manake huyu anakuwa kula na shiba, kila mara anakula na shiba, anakuwa na uwezo kukimbia haraka, kuwa na nguvu za haraka, mwili unakuwa uko vizuri, kwa hiyo anaweza kuwa na uwezo wa kuweza kuwahi kila siku. Kwa hatimaye inakuwa kuna rundo kubwa ambao wanapata chakula, lakini chakula hicho hicho hawafaidiki nacho, kwa maana hawashibi vizuri, lakini wengine hawa wanashiba vizuri. Hapo ndio utaona kuna tofauti ya hawa wakubwa na hawa hapa ni wadogo. Sasa tunasolve vipi hii hali? Tunafanyaje? Jinsi ya kuweza kufanya ni simple tu, ongeza vyakula vya chakula, vyombo vya chakula, ongeza pia na maji. Vyombo vya maji vya kutosha, pia na vyakula vya kutosha. Lakini hasa zingatia vyombo vya chakula, kwa sababu maji yapati kula kunywa mara kwa mara. Zaidi ni chakula ndio haraka haraka lazima ale pale ajue atashiba. Kwa hiyo ni vitu vidogo tu, lakini vina mantiki kubwa sana katika ufugaji wa kuku au ufugaji wa ndege na mifugo kwa ujumla. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Naweza kufundisha namna ya kutotosha vifaranga vya kuku, namna ya kuweza kutotosha vifaranga vya kambale, samaki, namna ya kuweza kufuga kuku, chakula cha aina zote na kufundisha hapo ulipo, na kuna utaratibu wangu ukiufuata basi tunafundishana.
0762956366. Jina langu naitwa Deogratias Yagomba na hii unaangalia ni Yagomba TV. Angalia kuku wako wasiweze kudumaa, usiweze kupata shida tena baadaye. See you next time. Bye.
Karibu tujiunge katika ulimwengu wa ujasiriamali. Jenga uchumi kwa kujiajiri. Yote kuhusu ujasiriamali unapata hapa hapa kupitia Yagomba TV. Kuna vitu mbalimbali utajifunza. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Call phone number +255 762 956 366. Wote mnakaribishwa. Hii ni Yagomba TV. Yagomba TV.
Sema niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo.
Yagomba TV.
Hiyo Ishoboy Amini hapa bwana, anatazama Yagomba TV.